أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kutukutanisha siku ya leo katika nyumba miongoni mwa nyumba zake baada salati alfajri, katika darasa letu hili mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo ndugu zangu, katika maafa ya ulimi tutazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza tutazungumza uharamu wa kutoa ushahidi wa urongo. Jambo la pili tuzungumze masala ya almannu bil atiya. Jambo la tatu tuzungumze annahyu an intihari alfuqarai waldhuafai walyatim. Haya ni masala matatu na yote matatu yafungamana na ulimi. Jana walillahi alhamdu tulizungumza kwa urefu masala ya kulaaniana, masala ya mtu kumlaani mtu au kulaani kitu. Ni wakati gani watu wafaa kulaaniwa? Je, yafaa kumlaani mtu peke yake au ni lazima ulaani wanaofanya madhambi kwa jumla? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyotutahadharisha, alitutahadharisha masala ya mtu kutoa ushahidi wa urongo ambao hana uhakika nao. Na hii ni kupitia kwa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, usifuate mambo ambayo huyajui. Jambo ambalo kwamba hulijui, Mwenyezi Mungu asema usilifuate, waachie wanaolijua walifuate jambo kama hilo. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Moyo, macho, masikio, kila mwanadamu atakwenda kuulizwa kuhusu vitu hivi viungo vitatu, atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu ametuamrisha aliposema wajtanibu qawla zur, yepukeni maneno ya urongo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwasifu waja wake waumini Alisema walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zur, wale ambao hawatoi ushahidi wa urongo, wale ambao hawashuhudii urongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu watu kama hao. Aya zote hizi ndugu zangu Waislamu utaziona za wazungumzia watu sampuli moja. Aya ya kwanza ukizungumza, ukisikiza ambayo kwamba hayakuhusu, una hisabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu yuatuamrisha tuepuke mambo ya urongo. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu awasifu waja wake wema katika waibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna, na miongoni mwa sifa zao Mwenyezi Mungu asema walladhina la yashhaduna az-zur. Katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinazozungumza masala haya ni hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Abu Bakrata Nufai ibn al-Harith radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, awauliza masahaba, je, si wapi habari kubwa zaidi ya madhambi makubwa ni lipi? Masahaba akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah. Na Mtume aliwauliza mara tatu. Kila akiwauliza masahaba wamwambia Mtume, bala, tueleze madhambi makubwa ni yapi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, dhambi la kwanza kubwa al-ishraku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Dhambi la pili kubwa Mtume akasema wa uququl walidain, kuwaasi wazazi. Sio kuteta na wazazi, kuna kuteta na kuwaasi. Kuteta ni kubwa zaidi. Uquqi baadhi ya watu hufasiri wasema ni kuteta. La, kuteta Kiarabu ni shijar, shiqaq ndio masala ya utesi. Uquq ni kule kuwaasi, ile nafsi ya mzazi kukwambia nenda ukanitekee maji ya kunwa ukamkatalia, hiyo ni uquq. Kwa sababu huwezi ukasema kwamba tumeteta mimi na babangu amenituma nikamchukulia maji ya kunwa sikumchukulia. Huko si kuteta, huko ni kumuasi. Mwenyezi Mungu hajatukataza kuteta na wazazi, ametukataza chini ya kuteta na wazazi, ili tujue ikiwa la chini limekatazwa, la juu limekatazwa zaidi. Mfano wake kilma cha uff, wala taqul lahuma uffin. Baadhi ya ulamai uffi wamesema ni kumkunjia mzazi uso, ili usimkunjie mzazi wako uso. Baadhi ya ulamai wasema uffi ni kama kusema ah, yaani mzazi amekwambia nenda ukaniletee maji ya kunywa, ukamwambia ah, na umekwenda ukayachukua ukamletea maji ya kunywa, lakini kabla ya kumletea ulisema ah, yani kama kilma cha kusongonyeka na kukereka kereka kutokana na amri zake. Sasa utanambia kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema tusiwaambie wazazi ufi, usimkunjie mzazi uso wala usimwambie ah, ina maana turuhusiwa tuwapige. Yaani wewe utakwenda kumwambia mtu Mwenyezi Mungu anasema nisimkunjie uso, hakusema nimpige. Kwa mimi naweza nikampiga lakini sitomkunjia uso. Basi ukasema namna hii? La, katika usulul fiqh haikubaliki maneno haya. Mafuhumu al-aula ni kwamba ikiwa tumekukataza kumkunjia mzazi uso, wakati kukunja uso ni kitu kidogo, je kumpiga ambalo kwamba ni kubwa zaidi, ina maana limekatwaza zaidi? Basi namna hiyo hiyo uquq ni kule kuwaaswi, niletee maji ya kunywa, ukamwambia la, mimi sikuletei, huko si kuteta, ni kuasi amri ya mzazi. Ikiwa leo tumekatazwa kuasi amri za wazazi, je kuteta na mzazi itakuwa hilo ni kubwa zaidi? Mtume asema wa uququl walidain, katika jumla ya madhambi makubwa ni mtu kuwaaswi wazazi wake wawili. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiyazungumza maneno haya alikuwa ametegemea. Mtume alipouliza, je, siwaambii akbarul kabair, madhambi makubwa ni yapi? Mtume alikuwa ametegemea. Mtume akamwambia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bado ametegemea.
Kisha Mtume akamwambia tena kuwaasi wazazi, Mtume ametegemea. Alipotaka kulisema hili la tatu, Mtume alikaa vizuri, hakutegemea. Hadithi yasema wakana muttakian fajalasa, alikuwa ametegemea, Mtume akakaa vizuri. Kisha akawaambia ala, ala, adatu istiftahin wa tanbihin, ala, jueni na kutanabahi. Mtume akasema wa qawlu zur, na neno la urongo, wa shahadatu zur, ushahidi wa urongo. Hadithi yasema fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata. Mtume alirejelea hili neno, ushahidi wa urongo, ushahidi wa urongo, ushahidi. Alilirejelea mpaka masahaba wakatamani Mtume anyamaze. Amelirejelea mara ngapi? Mara nyingi. Shirki ni kubwa namna shirki hupomosha amali. Shirki hupomosha amali, zile amali zako zote huanguka chini ukimshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih, kwanza falyamal amalan saliha, pili wala yushrik biibadati rabbih ahada. Shirki huangusha amali zote. Shirki haisamehewi kama ilivyokuja katika Suratu Nisa, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kuwaasi wazazi ni jambo kubwa, tumelizungumza mara kwa mara. Miongoni mwa athari za kuwaasi wazazi ni kukoseshwa mwisho mwema. Miongoni mwa athari za kuwaasi wazazi, Mwenyezi Mungu hukunyima mwisho mwema. Wakati wa kufa utashindwa kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utashindwa kutamka kilima cha shahada, katika athari za kuwaasi wazazi. Lakini Mtume alipoitaja shirki ameitaja ametegemea, na ni kubwa. Mtume alipotaja masala ya kuwaasi wazazi, Mtume alikuwa ametegemea kubwa. Yalipofika masala ya ushahidi wa urongo, Mtume aliketi, mbali na kuketi vizuri, akalirejelea hili neno mara nyingi, ushahidi wa urongo, mpaka masahaba wakasema laitahu sakata, twatamani anyamaze, namna alivyokuwa akilirejelea hili neno. Yatosha ndugu zangu kutoa taswira ya kwamba hili jambo ni kubwa sana katika Uislamu. Kwenda mahali watoa ushahidi wa urongo, wazungumza mambo ambayo kwamba huyajui. Na ndiyo maana hata ukisoma katika fiqhi, katika babul iqrar, huwezi kumthubutishia mtu kwa kukata fulani amefanya kitu fulani. Hauwezi kusema mimi nashuhudia kwamba hakukata, hakufanya, kwa sababu ni mwanadamu. Usije kutoa ushahidi wa urongo. Utatoa ushahidi utasema ninavyojua mimi hakukata au hakufanya, ili kama amefanya kivyengine kisiri, iwe ni yeye na Mungu wake. Wewe umeshuhudia ukijuacho, nijuavyo mimi ni kuwa fulani hakuiba, nijuavyo mimi ni kuwa fulani hakufanya hivi, nijuavyo mimi. Hauzungumzi kwa lugha za kukata. Sasa ndugu zangu, inapotokea mtu akajishughulisha na masala ya kutoa ushahidi wa urongo, akaenda mahali akatoa ushahidi ambao ni wa urongo, na yuwajua kwamba ushahidi anaoutoa ni wa urongo, basi ana dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni moja katika madhambi makubwa. Na tukizungumza dhambi kubwa ni kuwa kutubia kwake ni sharti mtu atubie taubatan nasuha. Na ndipo hapa ndugu zangu, baadhi ya ulamai wakaharamisha kazi ya uwakili. Baadhi ya ulamai wakaiharamisha kazi ya uwakili, kwa sababu wakili akikufuata wala usimdanganye, umeua sema nimeua, lakini nataka unitetee unitoe. Umeiba, mwambie ukweli, mimi nimeiba. Sasa kazi ya kuigeuza geuza sheria na kuipindua pindua na kuinyonga nyonga mpaka leo uonekane wewe hukuiba, mpaka leo ionekane kuwa wewe ni swafi, hiyo ni kazi yake yeye. Baadhi ya ulamai wakasema kwa misingi hii haifai. Na nimesema baadhi kwa sababu Si wote waliokubaliana katika jambo kama hili. Wako ambao wamekubaliana kwamba ni kazi yafaa ikiwa mtu atachunga zile kawaidi zake za kidini, lakini wako vile vile waliokataa kwa sababu ya hadithi kama hizi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndugu zangu, tuliokuwa tukiyazungumza ni masala ya uharamu wa mtu kutoa ushahidi wa urongo ambao hana uhakika nao. Miongoni mwa madhara ya ulimi ni almannu bil atiya. Ni nini almannu? Almannu Kiswahili twasema ni kusimulia. Yeye ni mtu umempa kitu halafu umekwenda ukamsimulia, umekwenda ukamtaja mahali kwamba wewe umemneemesha mtu yule na kitu kama kile. Jambo kama hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikatazwa na Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'ani alipomwambia wala tamnun tastakthir. Na jambo hili ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amethibitisha kwenye Qur'ani kuwa ni katika mambo yanayobatilisha amali. Mambo yanayobatilisha amali mawili. Jambo la kwanza ni almannu, jambo la pili ni al-adha. Unapompa mtu kitu, usende ukaketi mahali ukamtaja kuwa asingelivaa ila ni wewe, asingelikula ila ni wewe. Na mtu kama yule hata kama hukwenda kumsimulia, basi usiwe na haja ya kumuudhi kwa sababu tu wewe wamnyoshia mkono. Taban ndugu zangu, sisi sote twafahamu mtu akikunyoshia mkono huwa mtu akikufadhili ni kama amekushika tayari. Mmoja katika walimu zetu alikuwa akituambia man fadhalaka pundaka, inachanganya Kiarabu na Kiswahili. Man fadhalaka pundaka, mtu akikufadhili amekufanya punda wake. Pamoja na kwamba mtu ukimnyoshea mkono yule mtu huwa yuwakusikiza, yuwakutii, ukimwambia jambo yuko tayari. Na wakati mwingine waweza ukamfanyia maudhi akastahimili kwa sababu ajua kwako wewe kuna kitu yuakipata. Wakati mwingine waweza ukamtukana akanyamaza akastahimili kwa sababu yuwajua lao akijibu kile anachokipata kwako kitakatika. Lakini wewe unayafanya hayo, kunyamaza kwa yule kusikupe fikra ya kuwa labda ameridhika. Kunyamaza mbali na kuridhika ni mbali. Utazipomosha zile thawabu za mema kama yale uliyoyafanya. Na hii ndugu zangu, kwa bahati mbaya ndiyo afa kubwa la matajiri wetu wa kisasa. Matajiri wetu wengi, wafadhili wetu wengi ambao mara wasaidia hichi, mara wasaidia hichi, Mwenyezi Mungu kisha amewapa tabia mbaya, tabia za maneno maneno. Ukienda ukimwambia mambo yangu ni magumu, si kwamba hatakusaidia, atakusaidia, lakini atakwambia maneno yatakutia unyonge, kisha kile ulichotaka atakupa, hakunyimi. Lakini baada ya kukusongonyoa roho, sasa yeye aona kuwa amefanya jambo zuri sana kwa sababu amekunyoshea mkono, lakini amesahau kuwa alichokifanya cha maudhi kimepomosha ile kheri yake ambayo ameifanya. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, enyi ambao kwamba mumeamini, musibatilishe thawabu za sadaka zenu bilmanni, kwa kusimulia, wal adha, na kuudhi watu. Msizibatilishe. Umetoa, toa kisha usahau. Usitoe kisha baadaye ukaenda ukaketi kumtangaza mtu kwa sababu ya kheri ambayo wamwangalia nayo. Ni kama yule mmoja marehemu sasa alikuwa akinitolea kisa cha kunifurahisha, asema bwana mmoja alikuwa na shida, yuenda mahali sahana viatu. Sasa akamwendea rafiki yake akamwambia niazime viatu. Yule akamwambia sawa, lakini kwenye hiyo safari si tuko sote? Akamwambia naam. Akamwazima viatu. Sasa wakati watembea, yule bwana alikuwa yuko hapa kando yake yumwangalia. Ikiwa kuna jiwe hilo, jiwe, viatu bado vipya hivyo. Hivi viatu vipya, unajua amevaa mara moja tu, jiwe hilo. Sasa Ikifika mahali pa tope, amwambia tope hilo liruke. Unajua viatu nimevisafisha juzi hivi. Nimevisafisha sasa. Sasa hajatangaza, huyu hajatangaza kwa viatu ameazimwa. Si ashamtangazia tayari. Manake watu wote wamejua kwamba akitembea akiona jiwe ashaambiwa jiwe jiwe hilo. Kitaharibika kidogo. Mara mwenye tope liruke tope, wakichafua kiatu. Sasa yale mambo mitaani ya kufurahishana. Lakini almanni kwa jumla, ndugu zangu, hubatilisha zile thawabu za amali ya mtu aliyoifanya kutokamana na sadaqa. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe thawabu za sadaka zenu kwa kusimulia na kuudhi. Mtume Muhammad asema toa sadaka kwa mkono wa kulia mpaka mkono wa kushoto usijue umetoa nini. Yawezekana vipi mikono ni yangu hii natembea nayo, nitoe kwa mkono huu, mkono huu usijue? Si rahisi, lakini Mtume anachokikusudia, jitahidi kadri unavyotoa sadaka iwe ni siri, watu wasijue kitu gani ambacho wakitoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zinazotilia nguvu masala haya ni hadithi iliyomo katika Sahihu Muslim iliyopokewa na Sayyiduna Abu Dharr. Mtume asema thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, kuna watu watatu Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao mazungumzo ya rehma siku ya Kiyama. Ukisema Mwenyezi Mungu hatozungumza na mtu, si kwamba labda Mwenyezi Mungu atamfungia mdomo, maneno atakayozungumza naye ndani yake hakuna rehma. Mtume asema watu watatu Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao mazungumzo ya rehma siku ya Kiyama, wala yandhuru ilaihim, hatowatizama. Kwa nini wasiwatizame? Hatowatizama kwa jicho la rehma. Wala yuzakihim, Mwenyezi Mungu hatowatakasa hawa watu watatu siku ya Kiyama. Kisha Mtume akasema wala hum adhabun alim, na hawa watu watatu siku ya Kiyama wana adhabu kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam haya maneno akayarejelea mara tatu, kwamba watu watatu Mwenyezi Mungu hatazungumza na wao, hatawaangalia, hatawatakasa. Mtume akarejelea mara tatu, na kila mtume akimaliza, Abu Dharr alikuwa akimwambia Mtume, khabu wa khasiru ya Rasulullah, hawa watu watatu washakhasirika, washapita patupu. Mara ya tatu akamuuliza Mtume, man hum ya Rasulullah, ni kina nani? Mtume akaanza kuwataja, akasema wa kwanza almusbilu, almusbilu, yule anayevaa nguo mpaka ikawa yaburuta chini kwa njia ya kibri, Mwenyezi Mungu hatamwangalia siku ya Kiyama. Katika darasa zetu za muongozo wa Mtume hizi za alfajiri, tulikuwa na mlango mahsus, tulizungumza Mtume alikuwa akivaa vipi. Tukasema Mtume nguo zake zote zilikuwa juu ya macho ya miguu, juu ya macho ya miguu ndio nguo za Mtume. Iwe ni kikoi ni juu ya macho ya miguu, iwe ni suruali, iwe ni kanzu. Na Mtume je alivaa suruali? Tulizungumza tukatoa dalili kama Mtume aliwahi kuvaa suruali kulingana na hadithi zilizoko. Juu ya macho ya miguu. Ama nguo kutirizika chini ni moja kati ya mambo mawili. Ima imetirizika chini ni kibri, au imetirizika chini ni mazoea, si kibri. Zamani wakati wa Makureishi, ili wewe uonekane ni mkubwa, ili wewe uonekane ni mheshimiwa, ilikuwa ni lazima nguo yako iburute chini. Tofauti ya wale waheshimiwa na wale duni, wale duni hawaruhusiwi nguo zao kuburuta chini. Wao ni lazima nguo zao ziwe juu ya macho ya miguu. Wale mabwana wakubwa ndio ambao nguo zao wakitembea lazima ziburute chini. Ndio kilichokuwa kikiwatofautisha zamani kwamba huyu ni bwana mkubwa na huyu si bwana mkubwa. Mtume Muhammad alipotumilizwa akashika hii ya hawa ambao waonekana ni mabwana wadogo hawa. Mtume akasema nguo ni lazima iwe juu ya macho ya miguu. Sayyiduna Abu Bakri ni katika waliokuwa wakivaa nguo chini ya macho ya miguu. Na ndio siku moja akamuuliza Mtume, ya Rasulallah, Na mimi nguo yangu huwa iko chini ya macho ya miguu, hali yangu itakuwa nini? Mtume akamwambia, lasta mimman yalbasuhu khuyalaa, wewe ni katika wale ambao hawaiteremshi nguo kwa ajili ya kujiona na kiburi. Tumefahamu nini? Tumefahamu kwamba ikiwa nguo yako itaburuta chini kwa kiburi, kwa kujiona, utaingia kwenye hadithi hii tunayoizungumza. Mwenyezi Mungu hatakuangalia siku ya Kiyama kwa jicho la rehma. Ikiwa nguo yako itakuwa imeshuka chini ya maguu, lakini si kwa sababu ya kiburi, ni mazoea tu, ni mazoea, au kama vijana vijana ama barobaro hao, kila baada ya muda huwa wana muita swaga, wana swaga zao za kuvaa. Pengine mwenyewe amevaa ni zile swaga zao tu, ni mambo yao, ni umri mwenyewe umempitia. Haambiwi kuwa wewe Mwenyezi Mungu hatakuangalia kwa sababu labda umevaa ni swaga. Ikiwa swaga ile itakuwa ni kwa ajili ya kiburi, ataingia katika hii hadithi. Kwa hivyo Mtume asema mtu wa kwanza ni almusbilu, mtu ambaye ametirizisha nguo yake kwa njia ya kibri. Pamoja na kwamba tumesema ukitirizisha labda hivi huna, labda pengine wewe una kibri huna, lakini bora zaidi ni nguo iwe juu ya macho ya miguu, iwe kiburi iwe si kiburi. Jaribu kadri unavyoweza nguo yako iwe juu, hata kama ni kidogo, lakini almuhimu isiwe ya buruta chini. Mtu wa kwanza ni almusbil. Mtu wa pili Mtume akasema ni almannan, mtu mwenye kusimulia, huyo ambaye twamtaja, mtu ambaye hufanya kheri kisha akazitangaza. Mtu wa tatu ni almunfiqu sil'atahu bilhalifi alkadhibi, mtu ambaye yuaitoa bidhaa yake lakini kwa kiapo cha urongo, kama leo tunavyoona katika biashara zetu. Sasa hivi nenda marikiti, hii yaja hii, nunua kofia. Mtu atakwambia kofia hii mimi nauza shilingi 1200. Ukizungumza naye basi mimi nipe kwa 1000, atakuwa pia wallahi billahi tallahi, mimi kofia hii ndani yake shilingi 50 tu, mimi dukani nimeitoa kwa shilingi 1150, basi niko hapa nipate hiyo. Ya nini kuwapa? Ya nini kuwapa? Wauza ni 1200, mtu akija mwambie ni 1200, nipunguzie 1000. Umeona ya kwamba utakuwa umepata faida, ni sawa, muuzie. Hakuna faida, si dharura kuwapa, hakuna faida. Mwambie mtu tu kwamba hiyo bei unataka wewe haiendani na hii na hii kofia, khalas. Hakuna dharura uwape, ushike misahafu. Mtume asema mtu anayeapa ndiyo bidhaa zake zitoke, ni katika ambao Mwenyezi Mungu hatozungumza na wao siku ya Kiyama, hatawaangalia kwa jicho la rehma, wala hatowatakasa. Kwa ndugu zangu, katika masala haya ya almannu, masala yetu ya pili ni kwamba kila mmoja akitoa, akimsaidia mtu, akimnyoshea mtu mkono, kisha baadaye sahau, usiwe na dharura basi kila wakati wataka kuyataja masala yale, na mpaka mtu yule kila akikuona iwe ni kama ya kunyenyekea, kwa sababu asiponyenyekea labda kuna riziki ambayo kwamba itakatika upande wake. Tuzungumze masala ya mwisho ndugu zangu, masala ya kuwakemea mafukara. Katika madhara ya ulimi ni mtu kuwakemea mafukara madhaifu, ni mtu kuwakemea watu wenye kumuomba, ni katika madhara ya ulimi. Mwenyezi Mungu asema fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Yatima usimtendeshe nguvu, aliyekuja kukuomba la tanhar, usimkaripie. Unacho cha kumpa mpe, huna cha kumpa mwache. Maskini usimtolee ukali. Mwenyezi Mungu asema wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha, usiwafukuze watu ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanaitaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fatatrudahum fatakuna minadh-dhalimin, waweza ukawafukuza hawa maskini ukawa wewe wahisabiwa ni miongoni mwa wenye kudhulumu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu amwambia Mtume wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, Isubirishe nafsi yako pamoja na watu wanaomuomba Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, yuriduna wajha, wanaitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu. Ilipoteremka aya hizi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka, ziliteremka yuko nyumbani. Mtume akatoka akaenda mpaka msikitini, akaangalia angalia, akakuta kikundi cha masahaba wale maskini maskini walioketi. Mmoja wao ni Ammar ibn Yasir, mwingine ni Bilal, mwingine ni Salman al-Farisi. Maskini kadhaa wameketi wenyewe wazungumza. Mtume akaenda akaketi na wao. Kisha Mtume akaisoma aya hii akasema, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniamrisha niketi na watu ambao yaduuna rabbahum bilghadati wal ashi mpaka mwisho. Ulamai wakafasiri kwamba Mtume aliamrishwa akae na wale watu wanyonge wanyonge, watu ambao kwamba waonekana hawana chochote. Kwa ajili hii, ndugu zangu, katika madhara ya ulimi ni mtu kuwakaripia maskini. Pengine mtu amekuja kukuomba, kumkaripia, kumtolea ukali. Wewe si jana ulikuja hapa, wewe kazi yako ni kuomba tu, wewe kazi yako ni... Mtu amekuja yuwa kuomba, una cha kumpa, mpe. La mwenyewe wamjua huyo mtu hastahiki kupewa, usimpe. Lakini kwamba labda ni mpaka umtolee ukali, umkaripie, umfanye yeye ni kadhaa ni kadhaa, si katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi hawa watu wanyonge wanyonge kuudhiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa halipendi, na ndiyo hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim. Hadithi imepokewa na Aidh ibn Amr. Abu Sufyan, sote twamsoma katika historia, ni mmoja katika makafiri wakubwa wa Maka waliosilimu mwaka wa Fathi. Mwaka wa Fathi, yani amesilimu karibu na Mtume kufa, kuondoka duniani. Vita vyote mnavyovisoma katika historia ambavyo Mtume alipigana na makafiri wa Maka, kiongozi alikuwa ni Abu Sufyan. Vita vyote ila vita vya Badri peke yake. Ukisikia vita vya Uhudi ni Abu Sufyan. Ukisikia vita vya Khandaki ni Abu Sufyan. Ukisikia sijui vita gani ni Abu Sufyan. Yani yeye Abu Sufyan katika umri aliyoketi mji wa Maka baada ya Mtume kwenda Madina na baada ya vita vya Badri kutokea, yeye alisimama kuongoza makafiri kumpiga vita Mtume miaka, si mwaka mmoja. Katika Fathi Maka Mwenyezi Mungu alimjalia akasilimu. Baadhi ya Waislamu walikuwa wana hamu wamuue kwenye vita, kwa sababu namna alivyoongoza vita na amefanya madhara mengi kwa Waislamu. Safari moja hadithi yasema, na imo katika Sahih Muslim, wameketi maswahaba wazungumza. Maswahaba walioketi ni Salmanul Farisi, Suhaibu Rumi, Bilal na baadhi ya maswahaba wengine, lakini wameketi wazungumza. Ghafla Abu Sufyan akapita. Huyu ambaye twazungumza tusema alikuwa ni kafiri mkubwa, lakini sasa amesilimu, akapita. Alipopita hawa mabwana, hawa masahaba wakamwangalia, kisha wakaanza kuambiana, wakasema, ma akhadhat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma akhadhaha. Hii ni kama kujuta, wasema panga za Mwenyezi Mungu hazikumpata huyu adui wa Mwenyezi Mungu kama namna zilivyowapata wale wengine. Hii ni kama kusema ilikuwaje huyu akapona huyu, tusipambane naye kwenye vita tukamuulia mbali adui mkubwa huyu, lakini amesilimu. Sayyiduna Abu Bakrin alikuweko kwenye hicho kikao, akawaambia, ataquluna hadha li shaykhi Quraishin wa sayyidihim, jamaa mwayazungumza haya maneno tena kumhusu mtu ambaye ni bwana katika Makureshi, mtu ambaye ni mtu mzima katika Makureshi, nyinyi mwazungumza maneno haya, mmuita adui na mtu amesilimu. Sayyiduna Abu Bakrin akaondoka akamwendea Mtume Muhammad, akamweleza Mtume kadhia ilivyokuwa, tumeketi twazungumza, ikapitika kadha kadha mpaka mwisho.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saidina Bakari hivi, akamwambia ya Aba Bakrin la'allaka aghdabtahum, yawezekana Abu Bakri kwa haya maneno yako umewakasirisha hawa kina Bilal na kina Salman, isije kama umewakasirisha, na hawa ni watu Mwenyezi Mungu hataki wakasirishwe, isije kama umewakasirisha. La in kunta aghdabtahum, na ikiwa umewakasirisha kwa haya maneno yako, laqad aghlabta rabbaka, ushamkasirisha Mwenyezi Mungu. Nani wanaotetewa? Maskini, wanyonge. Maneno ameyazungumza Saidina Bakari yamemkera, amemwambia Mtume, Mtume amwambia isije kama umewakasirisha ulipowakanya, na ikiwa wao wamekasirika, basi ujue laqad aghlabta rabbaka, ushamkasirisha Mwenyezi Mungu. Saidina Bakari ikabidi aondoke, akawaendea wale mabwana. Alipofika akasema, ya ikhwata, enyi ndugu zangu, aghdhabtukum, je nimewakasirisha? Ili amwombe msamaha. Wale wakamwambia la, hujatukasirisha. Fikiria ikiwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa maneno aliyozungumza ni maneno makali, lakini pamoja na hayo Mtume Muhammad amwambia Saidina Bakar, isije kwa kule kuwakanya umemkasirisha nani? Mwenyezi Mungu. Sura ya wazi vipi Uislamu umewachunga hawa watu ambao ni wanyonge, watu ambao ni maskini. Kwa ajili hii ndugu zangu, ikiwa kwa bahati umejiliwa na mtu ambaye ni maskini, amekuomba, unacho mpe, huna cha kumpa nyamaza. Umemuona mtu ni maskini, ni mnyonge, usimkasirishe kadiri utakavyoweza, au iwe hakuna budi, kwa sababu kumkasirisha yeye waweza ukamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio machache ambayo Mwenyezi Mungu ametuafikia kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu akitupa umri, kesho tutakuja kuzungumza haya haya madhara ya ulimi, lakini kuna maneno ambayo mwanadamu huyazungumza na maneno yale mengine humtia kwenye ukafiri, mwingine ni makruhu. Tutakuja kuyaona kesho inshallah ni maneno sampuli gani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza, atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam habib. Naam. Mzee wetu auliza kwenda mahali watoa sadaka, kwa mfano mayatima wapa huko, wachukua video wapige picha, haina neno, si haramu. Ikiwa ni ukumbusho ni sawa, lakini ikiwa lengo ni kujionyesha ni haramu. Ikiwa lengo ni ukumbusho au ikiwa lengo ni picha zile uzisambaze ili mwingine na yeye aone kwamba kuna watu wafaa kusaidiwa awasaidie, yafaa. Mwenyezi Mungu asema in tubdu sadaqati au tukhfuha, au asema in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, mkizidhihirisha sadaka, ukitoa watu wote waona, Mwenyezi Mungu asema fa ni'ma hiya, ni jambo zuri. Lakini wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fa huwa khairun lakum, lakini ukiificha ukampa mtu maskini hakuna aliyeona, ni bora zaidi kuliko kuitoa kwa dhahiri. Kwa hivyo kupiga picha wakati wapeana kitu kama namna tunavyoona leo, mathalan wanasiasa, baadhi ya wafadhili, vyama, utaona watu wamewaita haswa Ramadhani hii, watu wawapa watu chakula, wachukua picha, picha zile zatiwa kwenye social media, mtu yuwaona. Ikiwa lengo lao la kufanya lile ni kujionyesha, ni ria, ni haram mutlaqan, na thawabu za amali hubatilika. Ikiwa lengo lao imma ni ukumbusho au lengo lao ni kuwafanya wengine wenye uwezo na wao wasaidie, basi hilo ni jambo ambalo kwamba ni ghayatun mahmuda la kubalika kisheria. Shukran. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.